Is something that is ongoing and we continue to.
Mzigo wa kutibu magonjwa yasiyoambukizika kama vile kansa na vilevile kisukari na shinikizo la damu ni mkubwa mno. Wakizungumza jijini Eldoret, wadau katika sekta ya afya wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inalinda SHA ama SHA inalinda kila mmoja. Kwa mujibu wa wadau hao, watu wengi pamoja na kuwa wanatumia bima ya afya ya SHA bado wanafanya changamoto ama wanafanya michango na harambee ili kupata matibabu ya magonjwa hayo. Wameitaka serikali kubadilisha sheria ya SHA ili isaidie na kupunguza mzigo wa matibabu kwa wagonjwa hao.
Anaweza kukusaidia hapo. You'll agree, they'll tell you, "No, I'm perfectly okay." But we need to emphasize. You see, like now there's war in Iran, si ndio? It's not affecting us that much because we are not.
We are asking the government, county government and the national government through the budgeting processes that they allocate enough resources so that these NCDs are managed and treatment is provided at an affordable rate. Since one of the biggest challenges that cuts across NCDs is the financial burden. It is very expensive managing NCDs.
70% of the people living with NCDs don't know their conditions. So with more screening, at least the 70% can be helped from perishing. People die. NCDs is one of the causes of deaths, one of the major causes of deaths, but most of the people don't know their conditions.
It is something treatable, something that can be diagnosed mapema. Ikikuwa diagnosed mapema, mtu aanze treatment mapema, na watoto pia tupunguze pia kupoteza watoto kwa sababu ya huu ugonjwa. And pia kwa sababu inafuata bloodline, ni vizuri kufanya screening mapema. Kama unajua kwenu kuna hiyo kitu imekuwa ikiaffect watu ama generations, ni vizuri mtoto afanyiwe screening mapema.
Upasuaji wa maiti ya Bernard Cheruiyot ambaye